Mtazamaji, moja kati ya habari iliyo trendi sana mtandaoni ambayo ni very hot ni kwa habari ya mchezaji huyu Feisal Salum ambaye sasa timu ya Yanga inamhitaji tena kurejea katika kikosi cha Yanga, na hii ni kutokana na mchezaji tegemezi sana kwa Da Yanga Africans Stephane Aziz Ki ambaye sasa huyu anatarajia kuondoka baada ya kutumikia timu hii ya Yanga, na sasa hivi amebakiza tuseme kwa sasa imebaki miezi 13, ambapo nikisema mwishoni mwa ligi hii ya 2024 hadi kwenda 2025 mwezi wa 5. Mchezaji huyu baada ya kumaliza mwezi huu wa 5 atakuwa amebakiza niseme mkataba wa miezi 12 ambayo ni sawa na msimu mmoja, na baada ya hapo Aziz Ki yeye ameomba kwenda kucheza sehemu nyingine, na inasemekana kwamba timu inayomhitaji ni timu hii ya Wydad Casablanca. Aziz Ki kuna uwezekano mkubwa zaidi ya 85% Aziz Ki ataenda kuchezea timu hiyo ya Wydad Casablanca. Naam, kazi inakuja sasa. Tunarudi kwa Feisal Salum Fei Toto, na viongozi wa Yanga waliweza kuongea na wawakilishi wa mchezaji Feisal Salum Fei Toto, wakaweka mambo sawa, ambapo viongozi hawa wa Yanga sasa waliamua kuhamisha majeshi rasmi yao kwa Feisal Fei Toto, na Yanga wamefanya mazungumzo tayari na wawakilishi hao wa mchezaji Feisal Fei Toto. Na kama tunakumbuka kwenye mkataba wake Feisal kipindi anaondoka kutoka katika timu hii ya Yanga, mkataba huo ulikuwa na condition ya kwamba endapo Feisal atasajiliwa na timu ya Simba, basi Simba itabidi waweze kumlipa Yanga kiasi cha bilioni 1. Kwa hiyo hii imewapa Yanga sana urahisi kufanya mazungumzo pamoja na mchezaji huyu Feisal Fei Toto, ambapo Yanga wameweza kumwambia Feisal kwamba wako tayari kumpatia sign fee ambayo ni kiasi cha milioni 800. Kwa hiyo sign fee ambayo Yanga wametoa kama ofa kwa Feisal Salum ni kiasi cha milioni 800, sign fee hiyo ya mchezaji. Na vile vile walichosisitiza ni kwamba wao watajua namna gani wataweza kuongea na timu yake hii ya Azam, kwa sababu wanajua kupitia mkataba uliotumika ulikuwa na vipengele gani, wanafahamu wao wenyewe kupitia mkataba uliotumika ulikuwa na vipengele gani. Ila changamoto inakuja kuwa kwa mama mzazi wa mchezaji huyu Feisal Fei Toto. Changamoto inakuja kwa mama mzazi wa Feisal Fei Toto, ambapo kama unakumbuka vizuri wakati Fei akiondoka Yanga kuna kauli ambazo zilitoka kwa watu mbalimbali, mashabiki, watu wengine wapenzi wa timu hii ya Yanga, ambazo kauli hizo hazikuwa nzuri kabisa. Na ikumbuke kuwa Fei alishawahi kusema kwamba yeye baraka anazipata kutoka kwa mama yake mzazi. Sasa hapo ndipo kizingiti kilipo, ya watawezaje kwenda kumomba radhi mama mzazi wa Feisal Salum. Lakini vile vile Feisal Salum mpaka kufikia mwezi wa 11 mwaka huu 2025, Fei Toto atakuwa amebakiza mkataba wa miezi 6 tu kwa timu ya Azam. Kwa hiyo utaweza kuona ni kwa namna gani Azam itawalazimu kumtoa huyu mchezaji ili waweze kupata kitu chochote, lakini kuliko kuja kumtoa mwishoni akishamaliza mkataba wake, kumtoa bure, kuondoka bure. Kwa hiyo itawalazimu Azam kuweza kumtoa mchezaji huyu ili kuweza kupata chochote, kwa sababu ni mchezaji mkubwa mwenye jina tayari anayefahamika. Itawalazimu kumtoa mchezaji huyu ili waweze kupokea chochote, lakini kuja kumtoa mwishoni mwa msimu ambapo anamaliza mkataba wake itakuwa sio vema, kwa sababu ataondoka bure kabisa bila mafao yoyote kwa Azam. Lakini vile vile turudi kwa upande wa Simba, nao wanafanya yao, ambapo Simba iliahidi ofa yao kwa mchezaji huyu Feisal Salum kwa muda mrefu tu, ambapo Feisal Salum alishawahi kufanya vile vile mazungumzo na bosi wa Simba, nikimaanisha Mo Dewji, ila kizuizi kinakuja ile 1B ambayo inatakiwa kwenda Yanga. Na pia ofa ya Simba kwa upande wa mchezaji huyu Feisal Salum ilikuwa ni kiasi cha milioni 600, ambapo ilisemekana kuwa watatanguliza milioni 400 na milioni 200 atapata katika msimu wake wa pili. Vile vile Simba hao hao waliachia ofa nyingine kwa Feisal Salum, ambapo waliweza kumwahidi kuwa kwa kila jezi itakayouzwa katika timu hii ya Simba baada ya yeye kusaini kuchezea timu ya Simba, kila jezi itakayouzwa atakuwa na asilimia yake. Unaweza kuona ni kwa namna gani Simba walikuwa wameachilia ofa hiyo kwa mchezaji huyu. Na sasa Sasa twende kwa upande wa timu hii ya Azam. Timu ya Azam wao wanasema kwamba ofa yao kwa mchezaji huyu iko mezani, hawana maneno mengi. Lakini niwakumbushe ugumu wa Simba kufanikisha kumpata Feisal itawagharimu pakubwa mno, ambapo itabidi watoe bilioni 1 ya kwenda Yanga, lakini vile vile itabidi watoe sign on fee ya mchezaji na pamoja na sign on fee ya timu. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani kwa upande wa Simba itakuwa ni ngumu sana kufanikisha usajili huu, na Simba kweli walikuwa ni mchezaji pendwa ambao walikuwa wanamhitaji katika kipindi hiki, na Yanga wao wamesema wako tayari kumsajili hata leo, waachie mzigo waweze kumsajili Feisal Salum aweze kuweza kutimba katika malango ya Yanga. Mtazamaji, nitakujuza kinachoendelea kujiri juu ya mchezaji huyu, japo hatujajua maamuzi ya Feisal Salum yatakuwa ni yapi. Bado hajatoa maamuzi kwamba nitacheza katika timu hii au timu hii au timu hii. Kwa hiyo tusubiri maamuzi yako mikononi mwake, na tusubiri Yanga ambao wamesema pia wako tayari kwenda kuomba msamaha kwa upande wa mzazi wa Feisal Salum mbele yake, kuomba msamaha kabisa ili waweze kuruhusiwa kumpata mchezaji huyo. Karibu sana.